Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu am wa antum bikhair. Taqabbalallahu minna wa minkum. Eid mubarak kutoka kwetu sisi Al Haajar TV, stesheni namba 1 inayofanya vizuri ndani na nje ya taifa la Kenya. Tuko hapa tumetamatisha kuswali swala ya Eid ul-Fitri pamoja na hutuba ambayo imeongozwa naye Sheikh Yasir Abdul Qadir akiwa na kunasihi waumini waliohudhuria swala hii kuwa tushikamane na ibada hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutamatika. Pengine tuungane tu na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria hapa, tusikie kauli zao, kipi ambacho watakacho nasihiwa, ambacho wanakikumbuka na shekhe alichokizungumza. Shekhe wangu, njoo tu hapa karibu. Mzee wangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine unaitwa nani mzee wangu? Songa tu hapa karibu.
Naitwa Mahmud.
Pengine mzee wangu Mahmud, hutuba ya Eid tumeisikia, una lipi la kuizungumzia hutuba hii?
Mashaallah, hiyo wallahi hata karibu mjusi anatoka kwangu, vile mimi nafurahi sana. Alhamdulillah.
Pengine una salamu zipi kwa waumini haswa katika Eid hii pengine?
Idi ni mzuri sana. Idi ni mzuri sana. Idi ni mzuri sana. Idi ni mzuri.
Shukran. Wacha tuungane na mzee wangu hapa. Mzee wangu tu karibia tu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Min Shukran.
Min alfaizin, taqabbalallahu minna minkum. Songea tu hapa karibu. Pengine mzee wangu unaitwa nani na wewe ni mkazi wa maeneo haya pengine?
Mimi naitwa Abdunur Gulet, anaishi hapo Shangame hapo Magadini. Nasali msikiti yetu hapo Msikiti Yusuf, tarawih tumemaliza, Ramadhani tumemaliza, Allah kubaliwe dua yetu. Ramadhani yetu Allah kubaliwe. Inshallah leo kuna furaha tele, furaha kubwa. Mshukuru leo alhamdulillah, Allah kubaliwe ibada zetu ya Ramadhani. Leo ni siku kubwa ya sikukuu ya kwa Eid al-Fitr. Inshallah leo kuna furaha tele. Alhamdulillah, tushukuru alhamdulillah. Shukran alhamdulillah, shukran jazakallah khair.
Pengine wito wako tu kwa Waislamu ni upi?
Waislamu leo alhamdulillah, Waislamu na wasema
Wito wako unawaambia nini Waislamu?
Waislamu leo mimi nashukuru Waislamu, Allah inshallah Allah batie khairi, Waislamu wawe tuko mmoja. Waislamu Allah batie nasri. Waislamu niko na furaha leo, Waislamu iko na furaha tele kubwa sisi kwetu leo. Allahu inshallah Ramadhani Allah kubaliwe, dua yetu Allah kubaliwe. Waislamu leo wengine wanafungwa leo, wengine kesho, wote inshallah Waislamu natakana Allah wote akubaliwe dua yao.
Asante sana mzee wangu, tu karibia hapa pengine nawe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmat.
Pengine unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi ni Gedi Abdi Muhammad.
Pengine salamu zako tu za Eid hii Fitri unamwambia nini Waislamu mbalimbali wale nyumbani ambao wanakutazama unawaambia nini?
Mimi nataka kuongea lugha ya Kisomali.
No, haina tatizo, ongea bila wasiwasi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waxaan leeyahay maartay islaamka maanta waa farax weyn. Waxaan rabaa maartay islaamka waxaan jeclahay aad u jeclaystay inay iscafiyaan, gacanta isqabsadaan, farax waay maanta yoo yawmul ciid. Ramadaanka Allah naga aqbala. Islaamka waxaan faraa mataqaanaa inay gacanta isqabsadaan. Waa mataqaanaa hal jir ay ka mid yihiin islaamka dhammaala. Waxaa maaragtay aad iyo aad Allah ugu baryaaya islaamka wixii dhibaataysan islaan in Ilaahay kurbada ka qaada, wixii xiran Ilaahay xarakada, wax isbitaal ku jiran Allah aska soo bixiya. Maaragtay Gaza dhibka lagu haayana Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay iska dulqaada. Muslimiinta meel ay joogaan Allah ay ugu baryaa maaragtay reer Gaza dadka walaalaheenna ah. Muslimiinta waa hal jir ay iska mid yihiin, hal guri ay iskugu mid yihiin, hal tiir hadduu ka go'o kulligood waa dumeen. Muslimiinta waxaan ka baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala inay gacanta isqabsadaan, ay midoobaan aan ka baryaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala muslimiinta kor Allah ka yeela, diintana kor Allah nooga yeela, cibaadana Allah naga aqbala. Allah subxaanahu wa tacaala kala baryaynaa muslimiintan Allah mideeyo quluubtoodan Allah iisa soo dumo, islaamkana Allah qaweeyaan Allah ka baryaaya. Maanta waa yowmul ciid, waa yowmul farax, maaragtay yaan iscafinna. Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta waxaan ka baryaa inay gacanta isqabsadaan, yaan iscafiyaan, dembigaan in lagu dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asante ya abu, inshallah, shukran, jazakumullah khair. Ndugu yangu tuungane tu hapa pengine unaitwa nani ndugu yangu na wito wako, salamu zako zaidi unazipeleka wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Abdul Razak Rashid, kijana wa Baba Migadini, nadhani Al Haajar si mara ya kwanza kuniona. Mimi salamu zangu ningependa kuzipeleka kwa wazazi wangu wote na pia vile vile kuwashukuru kwa Al Haajar TV kuwa ni wenye kujitahidi mara zote, manake mashallah sisi neema kama hizi tulikuwa hatui ni wenye kuzipata, lakini leo hii alhamdulillah sisi ni wenye kwa sababu ya fadhila na vile vile kujituma kwa Al Haajar, Alhamdulillah, vitu kama hivi vimekuwa ni venye kupatikana kwetu sisi, ni wenye kuweza kupata sehemu ya kuswali alhamdulillah. Na pia vile vile harakati ambazo kwamba zimekuwa zikiendelea katika msikiti wetu zote ni juhudi za Al Haajar. Sasa sisi hatuna mengi ya kusema wala pia hatuna ya kulipa kwa Al Haajar TV isipokuwa ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia moyo huo huo na Mwenyezi Mungu azidi kuwafungua muzidi kupanuka zaidi na zaidi. Sisi hapa mlipofikia hatutarajii kwamba iwe ndo mwisho wenu, bali tunataka muwe munaongeza zaidi na zaidi kila siku kukiwa ama siku zinavyoendelea kusonga inshallah.
Asante sana. Salahu njoo hapa. Wacha tuungane naye ambaye ni mwadhini wetu pamoja na naibu imamu wa msikiti Masjid Yusuf maeneo Migadini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine ndugu yangu Salahu, tuambie tu unajihisi vipi, furaha iko vipi haswa katika Idi hii ya Fitri?
Wallahi furaha yangu namshukuru Allah haina kifani, hata unavyoiona mwenyewe smile yangu iko bashasha alhamdulillah. Tunashukuru Allah kutuwezesha kuswali salatul Eid, na shukrani zingine za dhati ziende kwa Al Haajar TV kwa sababu juhudi wanayoifanya ni kubwa sana kulingamana na TV zetu za sasa hivi za Kiislamu na juhudi ambayo kwamba inafanywa na Al Haajar TV. Alhamdulillah imewafikia watu wengi, tumejitahidi sana kwa sababu Waislamu utaka vitu kama hivi ambao ili ya dawa ifike mashinani ili wengine iwafikie dawa ya Kiislamu, na alhamdulillah Al Haajar unafanya bidii hiyo. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana ya Yaumul Eid inshallah.
Shukran, jazakumullah khairi. Wacha tumalize na ndugu yangu Abdurrahman Alui ambaye ni host mwenzangu katika stesheni ya Al Haajar TV, naye tulikuwa naye hapa kuanzia mida ya asubuhi. Ndugu yangu Abdurrahman, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sogea tu hapa karibu.
Naam.
Pengine ndugu yangu Abdurrahman, wito wako, salamu zako za kheri ya Idi hii Fitri, kwanza unazipeleka kwa nani?
Wito wangu kwanza nitasema Waislamu tuendelee kufanya ibada kama tulivyokuwa tukifanya mwezi wa Ramadhani, tuziendeleze miezi ya kawaida. Salamu zangu za pili nitawapelekea mashabiki wetu wote wa Al Haajar TV na kwa familia yangu pia. Naam.
Pengine tumesikia hutuba ya Sheikh Yasir Abdul Qadir akiwakumbusha na kuwanasihi watu kuwa mwezi wa Ramadhani umemalizika, lakini ibada ziko pale pale. Unaona, je, imekonga nyoyo za watu waliokuja kuhudhuria swala hii?
Kitu cha ajabu sana ambacho tumeona leo, huwa kukimalizika swalatul Eid watu wanasimama na kuondoka bila kusikiza hutuba. Lakini eneo hili la Migadini leo ulipoona ya kwamba khatibu aliposimama na kutoa ile hutuba, watu wote walikaa pale pale na kumsikiza. Ni kwamba ile hutuba ilikuwa imewaingia ndani ya mioyo yao na yale maneno yalikuwa yamewagusa sana, ndio maana wakakaa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na si wavulana peke yake, hata wanawake pia walikuwa wanakaa wakisikiza ile khutba kuanzia mwanzo hadi tamati. Hiyo inaonyesha wazi kwamba ile khutba iligusa mioyo yao. Naam.
Pengine kumalizia tu, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani una lipi ambalo umejifunza litabakia kuwa hili ni kuwa ni funzo kuu la mwezi mtukufu Ramadhani?
Wallahi mambo mingi sana, miongoni mwao ikiwa ni mashekhe wetu wakija pale wakitupa hutuba, lakini kuna kisa huwa sana tunakirudia. Tulifanya na Sheikh Abdul Fattah ambaye alikuwa na chief judge wetu, akitukumbusha kwamba kuna ule sahaba alislimu na akapata Ramadhani moja, na baada ya hapo akaingia peponi kwa sababu aliitumia vizuri wakati katika ule mwezi wa Ramadhani. Hiyo inatuonyesha wazi ya kwamba sisi kama Waislamu tukiutumia vizuri huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakika itakuwa ni mlango wetu pia wa kuingia peponi. Naam.
Shukran, jazakumullahu khair. Ndio kauli za baadhi ya waumini ambao wamehudhuria katika swala na hutuba ya Idi kutoka hapa katika kiwanja cha msikiti Yusuf maeneo ya Migadini, kila mmoja akiwa na furaha lukuki kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kuja kumatamatisha ama amemwezesha kumaliza siku 29 za mfungo wa Ramadhani, na vile vile leo akamwamsha salama, kijua kimetulia, anga itulivu kwa ajili ya kuja kuswali swala ya Idul Fitri kutoka maeneo haya. Lakini kikubwa ndugu yangu Abdurrahman Alui anakuambia tukumbuke kuwa Ramadhani imemalizika, lakini haimaanishi kuwa haitakuja tena, itakuja. Lakini jiulize, Ramadhani imeondoka, lipi ambalo utakuwa ni funzo kwako, utakuwa umebakia nalo? Sisi kutoka hapa kwetu Al Haajar TV, kwako mtazamaji popote ulipo duniani ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia app yetu, tunakutakia Idul Fitri Mubarak na kullu amu antum bikhair, taqabbalallahu minna wa minkum. Ila kikubwa zaidi, Idi ni siku ya furaha, Idi ni siku ya mshikamano.
Idi ni siku ya kuonyesha undugu, na kikubwa zaidi tuwakumbuke wale ambao hawana furaha, wajane, mayatima na wasiojiweza katika familia. Lakini kumbuka kuwa bado ni siku tatu za kula na kunywa bila kuvuka mipaka. Mimi nilikuwa wako Mohamed Atib Abdallah nikikuletea swala hii ya Eid kutoka maeneo haya ya Migadini. Back studio.